Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kwenda mbali, make sure unatia bidii kwenye kile ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako.
Yeah. Ndio.
Na ukitaka kitu ambacho ni cha kudumu, basi kile unachokipigania sana ndio kitadumu sana.
Wow.
Yes.
Mwaka huu tutegemee nini zaidi baada ya Mchungaji wa Moyo?
Zipo nyimbo nyingi.
Wow.
Yaani nikisema Mchungaji wa Moyo imekuwa kama ni Yohana.
Ndio. Oh yes.
Imetangulizwa mbele, lakini huku nyuma naomba niseme tu msikilizaji na mtazamaji wa TV hii, endelea kufuatilia nyimbo zangu kupitia akaunti yangu na mitandao mingine.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Kuna vitu vizuri ambavyo Mungu amenipa kwa ajili ya mwaka huu ambavyo ni endelevu.
Okay. Na yale mavazi yako unaovaa location, unajua sasa hivi wewe video zako ni matata. Kama Mchungaji wa Moyo umepiga vitu, Christopher, nani anakuambia haya mambo? Director wewe?
Nashukuru Mungu kwanza kwa director niliye naye.
Oh yes.
Director niko naye ni mtu ambaye ana kichwa naweza nikasema kichwa kikubwa.
Christopher Mwahangila, video zako zimekuwa za tofauti sana. Yaani sasa hivi kila video inayotoka mavazi yako yamekuwa so amazing sana. Nini ambacho wewe unakitazama zaidi? Maanake sasa watu walikuwa ndio watu walikuwa wanakuangalia tofauti kutoka kwenye Mungu ni Mungu, zile yale manguo ulikuwa unavaa yale.
Makubwa.
Mungu Baba. Sasa hivi unapiga vitu fulani hivi. Mawazo yako ya director?
Naweza nikasema of course kila siku zinapozidi kwenda
Ndio.
unajaribu kutafuta kitu ambacho kita mbali na kwamba unaimba vizuri au una ujumbe mzuri, lakini angalau muonekano wake uwe ni mzuri wa kuvutia na wa kuhamasisha.
Oh yes. Okay.
Sasa tumevaa suti sana, tumevaa sana yale mabwanga ya Kinigeria.
Yeah.
Basi tujaribu kubadilisha badilisha kidogo baadhi ya vitu ili kuleta ladha tofauti.
Okay. Hamna waliokuponda?
Mimi unajua shida, mimi sina kazi mbovu.
Okay.
Yaani ile kwamba nimefanya hii kazi ni mbovu, hapana.
Okay.
Najitahidi angalau kukwepa ile mishale ya kupondwa pondwa.
Okay. Hata kwenye ule wimbo wa Nguzo pia umevaa tofauti sana.
Yes, yes.
Na sasa unajua sisi wapendwa tuna namna nyingi ya kujaji vitu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wamesifia tu.
Japo kuna mtu tu aliniambia usoni ungejipaka kama masizi hivi.
Aya. Watu wana idea zao, si mchezo. Bana safi, mimi nikupongeze sana katika yote, lakini tunatarajia mengi zaidi mwaka huu.
Yeah. Asante. Naam.
Mungu akubariki sana Christopher Mwahangila.
Asante sana.
YouTube yetu ndo Christopher Mwahangila.
Christopher Mwahangila Official.
Christopher Mwahangila Official.
Yes.
Na Instagram Chris Mwahangila.
Chris Mwahangila. Ya Facebook Chris Mwahangila.
Okay.
Yeah.
Sasa hapa mimi nipigie Mungu ni Mungu, alafu nipigie na hii ya mwisho sasa hivi. Piga kidogo Mungu ni Mungu, alafu tumalize na hii ya sasa hivi inaotamba.
Wakamwaga maji mara ya kwanza. Aha. Wakamwaga maji mara ya pili. Aho. Wakamwaga maji mara ya tatu. Ho. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Oh Mungu,
Mungu ni Mungu tu,
oh Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu,
huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu. So tunao nyingine.
Yes.
Twenzetu.
Baba niache, mama niache, mimi naye Yesu we mchungaji wa moyo. Hata mjomba niache, shangazi niache, mimi naye Yesu
mchungaji wa moyo. Mchungaji wa moyo hiyo.
Ninaye Yesu
hapo. Mchungaji wa moyo. Ninaye Baba, mchungaji wa moyo.
Ninaye Yesu
wewe mchungaji wa moyo.